Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi cha umma mzima Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Ama kwa hakika leo pia ni siku nyingine, lakini huu ni mwendelezo wa tukio letu adhim la kuja kuwatembelea watoto mayatima ABALQAASIM Online TV ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa karibu sana. Ni kituo ambacho adhimu na ni maarufu kwa sasa. Ihsan Orphan Center ni katika kituo ambacho maalumu na kimekuwa kikifahamika. Kiongozi wa kituo hiki ni Bi Hidaya Shukurani Mtalemwa ambaye alikuwa na ndoto ya muda mrefu katika miaka mingi, toka maisha aliyoyapitia kwa ugumu alioupambania, akaona katika maisha yale ambayo anaoishi, akaweka nia katika moyo wake kwamba utakapofika muda fulani basi ni wajibu juu yake atalifanya jambo la kuwaongoza mayatima. Takbir! Takbir! Wakati tunaanza kuzungumzia jambo la mayatima, walillahi alhamdu, Sayyid Mushriful Kurama al-Muazzam Sheikh ABALQAASIM ameweza kufika katika viunga hivi vya watoto wetu mayatima, lakini akiwa na bwana mmoja ambaye ni mwamba naye pia katika mambo ya kheri ya dawa, Sayyid Sheikh Kunkutiyun, naye akiwa amefika, walillahi alhamdu. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kuwapa kheri na furaha mayatima wetu. Takbir! Kwa hivyo Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa wakati huo alipokuwa anaiona hali yake aliyokuwa amepitia ya kimaisha, jinsi alivyozaliwa na mambo mengine mengi aliyoyapitia, akaona hapana, ni bora ana deni kwa Allah. Deni lenyewe ni kuwalea mayatima. Na hapo mwanzo Bi Hidaya inasemekana alipotueleza, alianza na maisha mazuri akiwa na watoto wachache, lakini alikuwa anawaweza watoto wale, anaweza kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Ameanza na watoto wachache, kaendaenda hali ikawa imetanuka zaidi. Alikuwa anafanya biashara zake na mambo yake mwenyewe akiwa anajituma, anawalea watoto wake. Basi masiku yakaenda kadri ya masiku, hata leo tunakuja kufika katika viunga hivi vya Ihsan Orphan Center. Ni safari ndefu sana. Imefikia hatua sasa hali ikawa imekuwa ngumu, kwa sababu naye kazi ikawa hana, ikabidi awe anategemea misaada ya mbalimbali. Na hali imeshakuwa ngumu, hana tena uwezo wa kujishika mkono kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kwa hali hiyo basi ikampelekea kukosa amani katika kudili na wale watoto, na watoto wakawa wanaendelea kuongezeka kuwa wengi. Watoto wanapokuwa wameongezeka kuwa wengi, na nani ataweza kumshika mkono? Sayyid ABALQAASIM ai ABALQAASIM Online TV ikakubali kushika kipaumbele hiki kwa kumkamata mkono Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa katika kila mwaka kuhudhuria katika kituo hiki pendwa ili kuja kuweza kuwapa furaha watoto mayatima. Takbir! Takbir! Walillahi alhamdu. Kituo kimetanuka, kina watoto wengi hivi sasa kama tutakavyosikia hapo mbele idadi ya watoto, lakini kama tutakavyokuja kuona pia maustadhi na walezi walioko hapa, na masha Allah, ABALQAASIM Online TV imeonelea kutazama kwa watoto mayatima, lakini kwa watu pia ambao wenye hali zilizokuwa ngumu. Bahati nzuri Ihsan Orphan Center ni sehemu ambayo kwamba inayo mambo yote mawili. Kuna watu wenye hali ngumu, lakini kuna watoto ambao pia ni mayatima, mashallah. Kwa hivyo katika hali kama hii ndio leo tunakuja kuweza kukabidhi tukio kama hili kama ilivyokuwa kawaida yetu, kuleta furaha kwa watoto hawa mayatima. Licha ya safari ndefu ya Mushrif ambaye aliweza kusafiri kwa muda huu wote, maana mnaweza mkajiuliza mbona tumechelewa, haikuwa kama kawaida yetu. Safari ilikuwa ndefu, Lindi, wapi, Mtwara. Hata leo tunakuja kuhudhuria katika mji huu wa Dar es Salaam tukiwa na amani na furaha na kuja kuweza kukabidhi zile amana ambazo zilizokuwepo kwa Sayyid na katika matukio ambayo yatakuja kutokea hapo mbele Mwenyezi Mungu akitujalia. Lakini kwa sasa ratiba yetu inavyotuambia kutokana na muda ulivyokwenda, kwanza kabisa tuna viongozi ambao wamekuja hapa ABALQAASIM Online TV, mashallah. Tunaye Al-Imamu Al-Adil ambaye yeye ni mratib katika mambo ya adwia, dawa. ABALQAASIM Online TV. Kule ABALQAASIM Online TV kuna dawa inaitwa Khaizarani, lakini kuna Annabati, kuna miti saba ambayo zimekuwa ni mashuhuri kwa muda mrefu. Bidaa ulikuwa unachukua hiyo. Na siku moja inshallah tutakuletea hapa. Tuseme inshallah. Lakini miongoni mwa wale ambao wanasimamia kwenda kuchukua, kuchanganya mambo hayo mpaka zile mambo yote kuziweka vizuri kwamba hizi zinakuwa na expire date kwa muda gani, mambo ni mengi. Huyu anaitwa Etutul Habshi Al-Imamu Al-Adil, ambaye yeye tutampa kiasi cha dakika 2 aweze kusalimia. Kesha inshallah tutaendelea na ratibu. Takbir! Karibu Sayyid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shara'tu bitawhid lillahi mubashmila, sa'akhtim bidhikri alhamid mujammila. Ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu, tanazza'a lil'asri lil'uquli takamula, wa arsala fina mada haqi qayyada, nabiyan bihi qama alwujud wa qad dakhala, fa'allamana min kulli ghayri almuayyad, wa adhhara fina alilma walilma walwala. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Faya ayyuha alkabkab alkiram, ndugu zangu wapendwa watukufu Waislamu pamoja na vijana watukufu vile vile, inshallah nimepewa maiki hii kwa ajili ya kutoa salamu kama ilivyokuwa desturi yetu ya ABALQAASIM Dua Center kufanya ibada hii ya kuja kuwazuru watoto yatima na kuwashika mkono katika mwezi wa Ramadhani na miezi ya kawaida. Kwa kuwa ada yetu hiyo, basi niseme insha Allah usia wangu leo utaendana na mambo manne tu, yale aliyosema Imamu Ali karramallahu ta'ala wajahu. Imamu Ali amesema attaqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni vitu vinne. Jambo la kwanza anasema khawfun bil jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jambo la pili anasema wal amali bitanzil, na kuifanzia kazi Qur'ani. Jambo la tatu Imamu Ali anasema waridha bil kalil, na kuridhia kichache. Na jambo la nne Imamu Ali anamaliza anasema alistidadu yauma rahil, kujiandaa siku ya mwisho. Kwa hiyo uchamungu ni vitu vinne, uchamungu ni vitu vinne. Hivi vitu vinne ukivizingatia vizuri kabisa, basi utaishi duniani katika maisha yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mshairi mmoja anasema idha lam yalbathu almar'u thiyaba min at-tuqa taqallaba uriyana wa in kana kasia. Mtu kama hakuvaa vazi la uchamungu anageuka yuko uchi japokuwa amevaa. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Takbir! Takbir! Sayyid ABALQAASIM mmemuona? Watoto bado sijawaona. Hebu nyosheni mikono kwanza wote, nyosha mikono hivi. Takbir! Mlezi wenu kipenzi mmemuona? Mashaallah, tuseme mashaallah. Sasa ratiba inayofuata hivi sasa, ndugu yangu ambaye unaifuatilia ABALQAASIM Online TV, ni ratiba ya kwake mwenyewe Mushriful Kurama kuweza kuja sasa kuweza kuzungumza na watoto mayatima, lakini pia imetambulika watoto hawa tuliishia historia kwa ufupi ile, lakini kwa ufupi wake mwenyewe atakuja kutuelezea zaidi. Lakini watoto Wako 82. Angalia watoto hao jumla wako 82. Wafanyakazi takriban wako 10. Make wanane wale ambao wanaosaidia kupika, kusaidia kuandaa watoto kama hawa. Utakuta watoto wengine ni wadogo sana. Kuna watoto hapa wa aina mbalimbali, wengine wazazi wao wameshindi mitihani tu imewapata. Kuna watoto wengine kadha wa kadha, imradi kwamba watoto hao wameweza kuhifadhiwa katika hali ya usawa. Lakini pia bila kusahau tunao watoto ambao pia si Waislamu, lakini pia tuko nao na wanalelewa hapa. Walillahi alhamdu. Hii ni katika hali ya kuonyesha kwamba watu wanathamini jambo, lithamini jambo nawe liweze kukuthamini. Sayyid ABALQAASIM ametoka mbali mpaka kuja kufikia katika hatua hii. Kwa hivyo katika idadi hiyo unayoiona ya watoto hao 82, ukikusanya na wao wafanyakazi wote jumla takriban yani ni 90, na mwenyewe bibi karibia 91, ni witiri hiyo, utajua ni changamoto gani, ni mambo gani yanayotakiwa. Hata ukiona amana yako umeitoa, basi utaona kweli muhimu katika jambo hili unahitajika zaidi. Biidhnillahi alkarim, nisiutwaliwishe muda. Mushriful Kurama hivi sasa ni wakati wake wa kuweza kukabidhi. Mushrif atakabidhi jambo biidhnillahi alkarim, atazungumza na sisi, lakini baadaye bibi amenidokeza, ameniambia kwa furaha walionayo baada ya kusema mushrifu, basi watakuwa na kitu adhimu. Takbir! Mushriful Kurama almuazzam, karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Kwanza kabla yote niwatake radhi watoto wangu, maana muda mrefu nimewatupa kwelikweli, na hii ni kwa sababu ya safari zilikuwa nyingi kweli kweli. Kila ninapojaribu kutaka kupata fursa ya kusogea, yani hapa mnavyoniona nimerudi jana usiku kutoka mikoa ya kusini huko. Ramadhani toka imeanza ya kwanza sijakaa chini kufutari na familia yangu, ndo narudi jana. Jana nimerudi naambiwa kuna mzigo wa watoto wako umeshukia Zanzibar.
Takbir!
Allah. Nikasema mzigo utiwe kwenye boti haraka sana uje Dar es Salaam. Leo nafika pale bandarini, ndo maana mnaona nimekuja mbio mbio, wengine wametangulia, nilikuwa bandarini nafuatilia mzigo. Na bahati mbaya gari yangu pia imeleta shida, nikasema gari sio chochote, tupa kule, muhimu watoto wangu kwanza. Kwa hiyo gari tukaiacha kule kwa ajili ya kuwaletea. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwataka radhi, lakini inshallah tuko pamoja, kila kitu kiko sawa sawa, tuseme inshallah. Safari hii kuna mambo kidogo yamebadilika. Tulikuwa Mtwara, kuna sehemu kunaitwaje? Chikongola wapi? Chikongola, bwana anajua. Zainul Abidina. Tumefanya dawa pale, kumbe wale watu wananifuatilia online, wananiona kule. Wakanifuata kikundi cha kina mama wakasema, Shekhe, pamoja na yote na sisi tuna mayatima hapa. Kwa tunasikia una mayatima, tunakuona habari zako unasaidia, tunahitaji na sisi hapa utusaidie. Nikaona sasa huu mimi nimeandaa mambo kwa ajili ya watoto wangu kibada, na hapa naitoa mzigo tena. Nikaambia sawa, lakini hamwezi mkala vyote mkamaliza, lazima kule ndo makao makuu, kila kitu kiende kule. Allah. Basi tukapelekwa kwenye kile kituo, tukatoa tulichotoa na tukafutari nao. Nakumbuka shekhe, tulikuwa na ushekhe Mubaraka, tulikuwa na mashekhe wengine, tukafutari nao, tukawafuturisha pale, tukawapa kitu chojaliwa kuwapa. Tumetoka tumefika Masasi, tunazungumza pale, kumbe wakazi wa Masasi na Mtwara wamewasiliana, wananiambia shekhe, wewe unasaidia mayatima na sisi tuna mayatima hapa. Nikaona sasa hii mtihani Mungu ananitafutia huu, lakini najua ni waheri. Nikamwambia tukusanyieni mayatima, tukakusanyiwa pale, tukafutari na wao, na wao tukawapa cha kuwapa, ne wala tukawakatalia.
Kwa sababu angetumaliza bidaya tungekuwa empty hapa. Newala nyumbani kwenu eh? Mji gani tulikuwa Mkuti panaitwaje? Ukumbi wa Umoja pale, kuna ukumbi unaitwa Umoja, tulikuwa nafanya mihadhara yetu pale. Nikawaambia nyinyi bwana mwakani inshallah. Kwa hiyo tukaona kilichobaki tuje tukilete hapa, na hapa ndo makao makuu. Kwa hiyo tumekuja kama ada yetu, hatujaja kuleta msaada, tumekuja kuleta haki yenu, kwa sababu tunachokupeni hakuna mtu aliyowasaidia, bali hao aliotoa ndo wamejisaidia wao. Aliyetoa yeye ndo kajisaidia, au sio mwalimu? Wala hatujawasaidia nyinyi. Na niwaambie kitu, nyinyi mkigoma, mkisema hatuchukui misaada yenu, hampungukiwi na chochote, ila wao watapungukiwa. Nyinyi hampungukiwi mkisema bwana tumeshachoka, hatutaki sasa kusaidiwa, basi nawahakikishia hakuna mtakachopungukiwa, ila kwa mwenye akili akikataliwa ndo ataona hapa nimepungukiwa. Sasa Mungu naye ana bloku, anazuia kwa bwana wale hawajachukua sadaka yako. Kwa hiyo na mimi sitoi kile ninachokupa. Niwape siri bidaya, watu walokusaidieni mmoja wao aliyefaidika na watoto. Tulikuwa Iringa. Iringa ni wapi? Iringa ilikuwa Iringa. Kwenye msikiti mmoja nazungumza na watu, nasema sisi tuna watoto yatima. Bidhaa hizi tunazoleta hapa si kwamba tunatoa mifukoni mwetu. Kuna nyingine zikija na kina Abdul Qadir wanapata humo humo. Wala melina alai. Au sio? Ni ruksa. Sio wao, na mimi naweza kuwa nachangamka humo humo pia. Lakini kikubwa tunacholeta kuliko kidogo ambacho kinachukuliwa na wao la melina wapate kutumia. Sasa wakati nazungumza pale Iringa, kuna bwana mmoja akanifuata. Akanambia, shekhe, kuna sadaka za mayatima. Nikamwambia naam. Pale Iringa na wao wana mayatima wao. Kwa hiyo nikawaambia nitawasemea mayatima wenu na mimi na mayatima yetu pia. Kwa hiyo akaniambia kama mna sadaka za mayatima, sadaka yangu ni, akatoa 100,000 yule bwana. Akasema sadaka yangu hii taipa mayatima na nina jambo langu. Lakini nimeshamwambia Mungu, sina haja ya kuambia nyinyi, lakini jambo hili ni sura yake, baraka ni hawa mayatima. Nikamwambia sawa. Akaondoka yule bwana. Siku ya tatu hatujaondoka pale Iringa, nikaona simu, alichukua namba yangu yule bwana. Kanipigia. Akaniambia shekhe uko wapi? Nikamwambia niko hoteli fulani, nakuja bwana. Akaja akaniambia shekhe, ile nilipokupa ile sadaka mimi nilikuwa nasafiri naenda Dar es Salaam na familia yangu. Nimehamishwa kazi Dodoma napelekwa Dar es Salaam. Sasa vyombo vishatangulia, nimebaki mimi na familia. Nipo kwenye gari, tumepanda gari private ya kwangu na watoto wangu aina ya Alphard. Mimi nimekaa nyuma na mke wangu, dereva ni mtoto wangu mmoja. Kama kilomita 15 kutoka pale Iringa mjini, nimelala nyuma, nimesinzia kwa sababu aliondoka jioni, maana mpaka tumemaliza swali Ijumaa, ameondoka kama saa 9 saa 10 hivi. Ananiambia nimekaa nyuma nikasikia mtu ananambia kabisa, sio story. Mtu ananiambia dakika 10 ama 15 mbele kutatokea ajali. Lakini kwa sababu, sikiliza, anasema hiyo sauti anaisikia, inamwambia kwa sababu ya kile ulichokifanya kwa watoto yatima, subiri uone kitakachotokea. Anasema shekhe, hiyo sauti naisikia. Baadaye anasema akaiona gari inavyopinduka mara 7. Anafahamu zake gari inapiga na nyanyuka, inapiga na nyanyuka, ikaenda kukaa kwenye mtaro. Anatoka yeye wa kwanza amejishika kiuno, anajua familia yake wote wamekufa. Huwezi amini, alitoka mmoja mmoja familia yake, hakuna hata aliyechunika mahala. Hakuna hata aliyechunika mahala popote pale. Baraka mnazo nyingi sana watoto wangu. Na kuna watu wanafaidika. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mtu atakayemshika kichwa mtoto yatima akampapasa, niwape nyinyi faradhi zenu na ubora wenu, nyinyi ni bora kuliko yoyote. Mnanielewa vizuri? Yaani msijisikie unyonge mkaona baba zetu mama zetu, nyinyi ni bora kuliko mnavyofikiria. Kuna watu wanapata mambo mengi ya kiroho na kidunia kupitia nyinyi. Mtume anasema atakayempapasa yatima kichwa, basi Mwenyezi Mungu hufuta dhambi zake mpaka yule mtu atakapoinua mkono wake. Yaani mtu akimshika huyu mtoto namna hii, akimfanya hivi, basi yule mkono anavyofanya hivi ndo dhambi zinafutwa mpaka atoe yule mkono. Ya salam. Kheri ngapi watu wanapata kwa mayatima? Na kuonyesha sharafu ya mayatima, kuonyesha ukubwa wa mayatima, Mungu akajalia mpaka mtume mwenyewe naye akawa yatima. Kipenzi chake Akaambiwa utakuwa yatima kwa sharafu ya mayatima. Kwa hiyo kuna sunna nyingi sisi tunazifata. Mimi binafsi ABALQAASIM na Sheikh Abdul Qadir na Imamu na ndugu yangu Mubaraka Ramadhan na wengine, tunaweza tukafata sunna zote za Mtume, lakini moja hatuwezi kuipata. Sababu sisi rika la mayatima tumepita na wazazi wetu bado wako hai. Kwa hiyo hatutoweza kuipata sunna ya mayatima. Kwa hiyo nyinyi mtafanya sunna zote, hii kuu ya mayatima mmeipata. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri, na kila aliyetoa sadaka yake Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya kheri. Bwana, kule Mtwara tulitoa kiasi gani? 500,000. Watu wa Mtwara tuliwapa 500,000 tukawafuturisha. Pale Masasi, wallahi wa billahi, bajeti ya futari ilikuwa ni 900,000. Bajeti ya futari ni 900,000. Vituo zaidi ya vitatu vilikuja pale wakafutari pamoja na tukawapatia kiasi gani? 700,000 pale Mtwara tukatoa. Newala ndo tumeshindwa kwa sababu fulani fulani. Sasa na hapa tumekuja Bidaya, tulichokuja nacho tunaomba mkipokee. Tunaomba mkipokee kwa sababu tusingeweza kuwaacha. Upendeleo mliopata, hatujagawa nguo mahala popote, ndio hapa. Sehemu zingine zote ni pesa na futari. Hapa mmeongezewa mzigo wa fedha pamoja na nguo inshallah. Na hizi nguo ni mpya kabisa. Hakuna nguo ambayo mtu alivaa mkapewa nyinyi, ni mpya kabisa. Hizi nguo zimetoka mbali sana, tumeweza kuzileta hapa. Saidi Abdul Qadir, naomba ukabidhi kwa heshima, sio lazima kuziangalia angalia zipekuliwe.
Kuzifungua muhimu.
Eh? Au tusije kuwa tunadhani nguo kumbe zishabadilishwa huko bandarini. Maana yake nimezipokea tu na kuzileta hapa. Alhamdulillah. Nguo ni kama hizi. Na watoto wa kiume wanafaidi kweli, maana
Walikuwa hawana watu wa kiume. Basi shughuli
mashallah. Basi nguo ni hizo.
mpya bwana.
Nguo ni mpya kabisa. Kwa hiyo nadhani zimeshaonekana ala sabili mukhtasari. Na watu wazima pia watapata, wako maustadhi hapa na wao naona wengine wanapiga t-shirt na jinzi, basi na wao watapata.
Kama hii Sheikh Khalfani anaingia kabisa.
Alhamdulillah.
Subhanallah. Tosha. Kutokana na muda, inshallah. Mengine ziko nyingi nafikiri.
Kwa hizo nguo ni hizo ambazo tumepewa na wadau, tukaona tuze. Mnaona begi lilivyo, halijafunguliwa. Manake mi pia nina watoto wadogo, lakini sikuweza kuchota hata moja. Begi ndo hii, stika ni kutoka Zanzibar. Ndo kwanza nalitoa bandarini, tunashuka hapa. Kwa hiyo sikuweza kufanya chochote katika hizi nguo kwa ajili ya kuzileta hapa, ila
Fanye uone Mubarak.
mashallah.
Abdulkadir anataka kuhakikisha mpaka mwisho.
Shughuli imeshakwisha tena. Inshallah.
Begi tutalihifadhi sasa. Begi tutalihifadhi pembeni inshallah. Begi ni la kwetu. Begi ni la kwetu hili. Limepekiwa tu
Hii si vitu gani vyote
Hizo kalamu hizo. Angalia pembeni, hamna huko. Hamna kitu, maana sasa sijaangalia chochote.
nguo zipo. Mashaallah, hii ya maana kabisa. Humu anaingia Maalim Ali huyo. Jambo limeisha. Inshallah.
Basi hiki ndicho ambacho tumefanikiwa kupata kwa ajili ya kuleta. Mwenyezi Mungu inshallah awalipe hawa ndugu zetu ambao wametoa. Hawana lolote wanalohitaji isipokuwa ni dua kutoka kwenu. Kwa hiyo inshallah mtawafanyia dua ili Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Na kuna pesa kidogo hapa bidaya, na hapa tumefanikiwa kuleta kama 500,000 hii. Mwalimu, naomba utapokea kwa niaba. Mzigo ulikuwa ni mkubwa bidaya, hizo 700,000 na 500,000 za kuzikuwa zote zako hizo, lakini tukaona tugawane na wengine, ila nimewaambia wasirudie tena mwaka huu, miaka yote nitafanya hapa. Kwa hiyo nimewaambia mwaka huu nilofanya watafute wengine wasirudie tena. Kwa miaka yote itakuwa ni hapa hapa inshallah.
Na kile kituo tu cha kule nikupe siri ni cha huyu bwana. Ndio maana akanipigia chapuo, bwana watoto wangu wana nini, nikamwambia basi hakuna shida. Mimi nadhani sina la ziada. Leo hatukuja na maandalizi ya futari, tusije tukawadoea futari zenu. Kwa hivyo tutatumia muda mchache ili tukafutari futari tulizoandaliwa inshallah. Sheikh Abdul Qadir, baada ya kusema haya, tunawashukuru nanyi kwa kupokea sadaka zetu hizi. Kila aliyetoa lengo lake ni dua tu, hana lingine. Kwa hivyo inshallah muombe dua ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi inshallah.
Mashaallah. Takbir. Takbir. Walillahi alhamdu. Nilimuona al-Ustadhi Sheikh Alfani wakati Sayyid akikabidhi vifaa, niliona mdomo wake unatetemeka, anatamani kuongea neno wallahi. Inshallah utasema kwa niaba ya bibi nafikiri hapo mbele, lakini kwa sasa tupate neno la moja kwa moja kutoka kwa Bimoza kwanza utenzi, manake amesema yeye ameandaa kitu adhimu sana kwa ajili ya hili jambo, hawezi kukubali. Moza jamani, ABALQAASIM Online TV, Moza sasa hivi amekuwa sio Moza yule. Maana msie mkamuona hivi mkashanga Moza mwingine sasa hivi. Takbir! Maana Said alikuwa anakuja toka Moza yuko kipindi kile. Mashaallah, kisa hivi Moza anazidi kubadilika. Walillahi alhamdu, na leo tutapata faida kubwa katika mambo yetu ya Naghma. Karibu sana Bimoza. Moza sogea huko. Simama.
Waumini na fadhili, wekezeni zenu mali, yatima kuwafadhili, mtalipwa na Mola Jalali. Sisi sote tuna mwisho, sisi sote tuna mwisho wa kuishi duniani. Tumejipanga foleni ya kurudi akhirani. Tumejipanga foleni ya kurudi ya mbinguni. Sisi sote tuna mwisho, sisi sote tuna mwisho wa kuishi duniani. Mara hayupo fulani katutoka duniani. Ewe unayenitazama, wana ni yatima, wanahitaji sana huduma. Bihidaya mlezi mwema, kamteua yeye karima. Si sote tuna mwisho wa kuishi duniani. Tunamshukuru Mungu muumba ulimwengu, akatugawa mafungu, riziki twajipatia. Kabla sijaendelea, napenda wajua hali mnaoniangalia, salamu kuitikia. Tunasema shikamoni wote, hali gani? Shikamoo nawaambia wote kuitikia. Dhumuni langu moyoni niwajulishe jamii, hapa mnapotuangalia kuna wana yatima wanahitaji huduma na nyingi mno takrima. Agizo lake karima ndani ya vitabu vyake, wana nyingi changamoto na tena si ya kitoto, hawana makazi ya kudumu, kodi inawasumbua. Mlezi Mlezi anawajali kwa kila hali na mali. Changamoto kubwa kodi, tena huchanganyikiwa, lakini Mungu kamletea mlezi wetu mahiri, si mwingine Abalkasimu na jopo lake mahiri, wajitoa kweli kweli kwa kila hali na mali. Sote tumeshuhudia sikukuu amewaletea, pia hakurudi nyuma, akatia mkazo sana, kafika hadi Ikulu, katibu ametufikia. Tunasema mashallah na tena ubarikiwe, imani uzidishiwe kwa jaha yake nabia. Nawe baba katibu, tunasema sana karibu, wewe ni wetu muhibu, kilio chetu sikia, kilio chetu sikia, changamoto makazi ya kudumu, hali inakuwa ngumu, kodi inapoishia. Kwenye jambo la ulezi kuna nyingi changamoto, kuna wengi walezi wanahitaji sabuni na mishahara pia hali inakuwa ngumu, mishahara kwa wahudumu, watoto wanaowalea. Tuoneni huruma, tuangalieni kwa huruma, sana sana kujitoa malipo kuwapatia. Na serikali twaiomba, mbali msije kwenda, muwe nasi sambamba, mambo yaende mswano, muzidishe uwiano kwa Balkasimu na mlezi Bihidaya. Hawa hawana ubaya, kweli wamejitolea. Sasa na tuombe dua na mikono kunyanyua, Allah wetu tujibie, madhambi utusamehe. Ewe Mungu wa mbinguni, tujalie amani nchi yetu Tanzania, umoja uendelee. Ya Razaku, ya Razaku, ewe Allah turuzuku. Abalkasimu mzazi wetu sana na utu, kadhalika Bihidaya, kwa kweli hana ubaya. Huyu mama wa kihaya anayafanya haya, watoto mnawashuhudia, kwa kweli wametulia, wanazidi kujinawiria huduma wanazopatiwa. Ya Manani, ya Manani, mtukufu wa dunia, wazidishie imani hawa wetu wa hisani, waondoshe mitihani hata wakiwa kazini, kadhalika na njiani waondoshe nuhsani. Abalkasimu dua Allah wafungulie, huduma wazidi watuletee, taifa walinyanyue. Ya Qahari, ya Qahari, Allah uwape mazuri, uwaepushie shari kwa jaha yako nabia. Tena mnaulizana mtunzi nani kijana, ni moza jina langu, Utunzi ni fani yangu, Bi Hidaya mlezi wangu, kituo changu hisani, tunasema karibuni hiki bada Kigamboni. Wabillahi tawfiq wa hadha salam wal afwa minkum.
Hatari mashallah. Subiri kwanza, ngoja utunzwe. Wewe Abul Qasim yuko hapa. Takbir! Takbir! Huyu bibie amelelewa hapa hapa katika maisha haya muda mrefu, ameleleka katika mazingira haya na mashallah sauti yake hii ameitumia kuweza kufikisha ujumbe na ujumbe umefika. Niwaambie tu ujumbe umefika inshallah. Na muda wetu umekwenda sana, tuna dakika kiasi cha dakika 5 hapa. Nimuombe al-Ustadhi Sheikh Alfani aweze kumkabidhi Bi Hidaya kwa heshima na taadhima kwa ajili ya neno la shukurani, lakini pia na yeye japo hata neno moja aongezee, alafu inshallah moja kwa moja maiki iende kwa Bi Hidaya, alafu inshallah ndo itarudi kwetu kwa ajili ya kuhitimisha dua moja kwa moja tena biidhnillahil karim.
Takbir! Takbir! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maiki ndogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa salawatullahi wasalamu alayhi. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kweli furaha tuliokuwa nayo wanahisani hatuwezi kuizungumza, kwa sababu Abul Qasim mnajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mnajitoa kwa kiasi ambacho mlichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama wanahisani ni kuombea dua ndio kazi yetu mara kwa mara, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia ya kwamba majukumu yenu nyinyi binadamu katika suala zima la kuwalea mayatima ni kwamba waleeni mpaka watakapofika umri wa kubaligh, lakini wakishafika umri huo watengezeni tena maisha yao. Na ndio maana katika kituo chetu cha Hisani wapo vijana baligh ambao ni wakubwa wanaendelea na masomo hapa hapa, na Bi Hidaya mlezi wetu ndio anaopambana juu ya masuala mazima ya kuwatafutia elimu ya watoto wao, nia na madhumuni wafikie malengo yao. Lakini pia Abul Qasim, kazi unayoifanya ni kubwa, pamoja na jopo lako. Tumeona mavazi haya mapya kabisa na yametoka mbali, lakini tumeona sadaka kubwa kabisa ya pesa ambayo umemjalia Bi Hidaya kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa, lakini kuna wadau wengine ambao wanatufuatilia, Mwenyezi Mungu pia atawalipa. Kwa hiyo mimi nitupe maiki hii kwa Sheikh Abdul Qadir Jailan aendelee na ratiba.
Inshallah, mashallah. Takbir. Huyu bwana mimi napenda kumuita Humud, mashallah ameifanya kazi kwa muda mrefu na yuko kwa taarifa ni katika maustadhi ambao wako muda mrefu sana na Bi Hidaya shukrani Mtalemwa. Lakini tunayo ustadhi mwingine al-ustadhi Sheikh Ali yuko hapa. Mashallah, japo usalimie mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunashukuru sana na tunawatakia kila la kheri, hatuna cha kuwalipa zaidi ya dua inshallah. Billahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullah. Hao ndo katika vipenzi ambao wanamsaidia kindaki ndaki Bi Hidaya shukrani Mtalemwa. Lakini tunaandaa Mwenyezi Mungu akipenda tutakapokuja tena na Sayyid Abul Qasim amenambia anatamani pia ajue wale wafanyaji wote akina mama ambao wanafanya kazi ngumu kule wangekuwa wanakuja kujitokeza na wakatoa salamu kule kule, lakini kutokana na muda umekwenda, tunaheshimu kutokana na muda tu, lakini walillahi alhamdu kwa muda huu tumuombe Bi Hidaya Shukrani Mtalemwa ambaye yeye ni mlezi wa kituo hiki sasa, neno la shukurani kwa Mushriful Kurama Sayyid Abul Qasim. Na nyinyi Abul Qasim Online TV kaeni sasa mumtazame mama la mama huyu anayepambana kwa ajili ya la ilaha. Karibu sana.
Takbir! Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumsalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sitokuwa na maneno mengi zaidi ya kumshukuru Abul Qasim Dua Center. Ni ndugu yetu wa siku nyingi, ni rafiki yetu, ni kipenzi chetu. Tumetoka naye mbali.
Toka tuko Maji Matitu tukaja Kigamboni, lakini akasema mimi niko na nyie huko huko, kila zuri anaelekezea kwetu. Sheikh Abaliqasim, tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana na grupu lako, lakini azidi kukupa nguvu, azidi kukutunza, akufungulie milango ya riziki unalofanya jambo la heri kwa watoto wetu. Kasema hawa si watoto wa bidani, watoto wetu wote, na wewe una familia, Mwenyezi Mungu familia yako aitunza, ilinde. Kila la heri Mwenyezi Mungu akufungulie, la shari Mungu akuondoshee. Anayekunuia baya Mwenyezi Mungu alibadilishe liwe zuri. Sisi tunakupenda walai, na huu mwezi wa Ramadhani tunasema kutoka moyoni tunakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Umefanya mazuri mengi katika hii kituo cha Hisani, ni mengi sana, hata tukilia isaidii zaidi ya dua ambayo tukuombea hapa na watoto. Mungu azidi kukutunza, akutunza. Mimi mniombee, si kazi ndogo ya kusimamia watoto, ni kazi kubwa. Mungu azidi kunilinda na jopo lote ambao tunashirikiana. Tuwale watoto wetu, lakini na watoto wetu nao wana ndoto zao, tupate mainjinia, madaktari wacha Mungu. Wanao mada kusimamia dini kama Abaliqasim, nao waje wafanye kazi ambayo tunaifanya sisi leo. Asante sana kaka Abaliqasim, nakupenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Mashaallah. Takbir! Mushrifu amenidokeza kitu bidaya. Ameniambia ana hali kutokana na mazingira aliyoyafanya ni mengi. Lakini kaniambia japo wapishi hata kama hiyo atatoa kwenye mfuko wake, lakini hata kama ni 2000 mbili, umesema watu wao wako wangapi? Wako 10. Ili mradi atoe tu ile kitu sadaka katika nafsi yake. Na wale maustadhi pia amenidokeza pale, kaniambia bwana mimi nafikiria, nikamwambia hapana, nitakuchomekea pale, lakini hilo jambo liweze kuwa. Mashaallah. Takbir! Walillahi alhamdu. Inshallah atalifanya hilo, lakini sio kwenye nani, baadaye atalifanya inshallah. Hiyo ni kama tasdika biaunillah. Kwa sasa tutasoma Ikhlasi tatu. Kulwallahu moja itaenda kwa ABALQAASIM Online TV ambao wamejitoa, wametoa sadaka zao, shilingi zao wameziandaa mpaka tukaweza kuipata hapa. Kulwallahu moja hii ni kwa ajili yao tu. Lakini moja itaenda kwa wazazi, watoto ambao wametangulia mbele ya haki, watoto ambao pia ambao walikuwa wakileleka hapa, ambao wametutangulia pia, mashallah tumepata msiba huo. Tuna kijana yule ambaye ametutoka, Sheikh nani? Twalibu ule. Twalibu, kijana ambaye amekufa katika mwaka huu uliopita tu huo nyuma hapa. Mwezi wa 8 ulikuwa. Hii kulwallahu moja itaenda kwa watoto pia waliotangulia mbele ya haki, lakini na kwa wazazi wa watoto mayatima. Lakini moja biidhnillahi alkarim pia tutairejesha sasa kwa sisi wazima ambao kwa mushrifu pamoja atatugawia maana na sisi wengine wote tuliohudhuria ambao tunatamani kufanya kheri biidhnillahi alkarim. Kwa hivyo hizo tatu zitatosha. Baada ya hapo tutamuomba mtoto mmoja ambaye ni yatima, yeye atatuongozea dua hii. Na mustadhi, twende hapo. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi kashifa. Laisa laha min dunillahi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala. Wewe Twalibu njoo. Rabbi salli njoo haraka. Sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Simama, simama ndugu yangu. Mashaallah. Wasallim. Amin. Shika hiyo. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Rahmatika rahimin. Inna sami'na mnadiya nadi lil iman. Amira bikum famanna kama lana dhunubana waghfir lana sayiatina wa qina ma'al abrar. Rahmatika rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Kahar, ya Wahhab, ya Razak, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Hafiz, ya Mu'id, ya Mudhil, ya Sami', ya Basir, ya Karim, rahmatika rahmin, wa alihi wasahbihi wasallam.
Takbir. Takbir.
Mashaallah, mashaallah. Takbir. Inshallah nafikiri paka kufikia hapa tumeweza kumaliza biidhnillahi, jambo letu limekwenda vizuri. Tukutane tena wakati mwingine, lakini wale mahudumu inshallah nao watakabidhiwa, maustadhi atawakabidhi mwenyewe, na kule inshallah watakwenda kukabidhiwa wale wengine biidhnillah, na mambo yatakwenda vizuri. Kwa sasa ni muda wa kumwaga Sayyid ABALQAASIM akiwa anainuka biidhnillahi alkarim, kwa mujibu biidhnillah. Nafikiri wakati akishasimama na sisi tutakuja kumlaki kumuaga biaunillah, na mambo yaweze kuwa sawa. Lakini Sayyid Sheikh Khalfani, nafikiri umzigo unakabidhiwa wewe kwa ajili ya wale wahudumu.
Wetu ni kidogo, lakini alau watapata
Takbir. Allah.
na wao hela za mafuta kidogo.
Takbir. Sallu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim. Inshallah wahudumu tu inshallah.
Hii kwa ajili ya wale wahudumu wanaoshughulikia shughuli za hapa inshallah.
Ya Allah, twende. Tumwage ustadhi Sheikh inshallah. Hii ikuje vizuri.
Wa alaikum salam.
Watazamaji wa ABALQAASIM TikTok, YouTube wana neno la kutaka kusikia kutoka kwako insha Allah taala.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama mlivyoona leo tumetimiza ile ahadi ya kuja kuwaona watoto wetu, na tunafanya hivi sio kwa sababu kuna vitu vikubwa tunavihitaji. Tunataka watu wahamasike tu kuwasaidia. Hii ni jamii ambayo imesahaulika, watoto waliosahaulika kwenye jamii. Kwa kama sisi hatukuwakumbuka, tutaingia katika Aya, Mwenyezi Mungu anasema raaita alladhi yukadhibu bidini fadhalika alladhi yad'u alyatimi wala yahudhu ala ta'amil miskin. Mwenyezi Mungu anawachukia na anasema mtu ambaye hasaidii maskini, hasaidii mayatima, mtu huyu anahesabika ni kama amekanusha hakuna kiyama. Yaani wewe ukiutaka kumjua nani anasema kiyama hakuna, ni yule ambaye kwamba anasema hawezi kusaidia mayatima. Tena sio kuwasaidia tu, wala yahudhu ala ta'am. Allah anasema hata ambaye haimizi ile angalau kukaa tu kusema jamani, kuna watoto wetu, kuna maskini, kuna watu wasiojiweza. Ikiwa usemi tu hilo neno, basi tayari Allah anakuweka katika fungu la wewe umekanusha siku ya kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu, tuhamasike. Hii taasisi iko Kibada, kituo hiki ukitokea feri kama kilomita 2 tu, mbili moja hivi, kilomita moja tu. Kilomita moja tu kufika hapa stendi. Njoo kama una misaada yako, njoo through, waone, uwasaidie utakachowasaidia, na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kibada Kigamboni, Dar es Salaam ndo kituo hiki kilipo, na msimamizi wake ni Bidaya. Kwa hivyo nimetaka kulisisitiza hilo inshallah. Shukran lakum.